Ni udogo na ukubwa. Na wakati unazungumzia kuhusu udogo, ni kule ambapo unadunisha kile kinachorejelewa, unakidunisha, ni kama unakidharau. Na ili kugeuza sentensi ambayo imeandikwa katika hali ya kawaida iwe katika hali ya udogo, unaangalia kwanza silabi ni ngapi. Kama silabi ni tatu na zaidi, unaondoa ile silabi ya kwanza, unaondoa, unaitoa pale ile silabi ya kwanza, kisha unaongezea kiambishi ki katika umoja na kiambishi nini? Vi katika wingi. Ndio nikakupa mfano pale, nikakwambia neno kama mvulana, nomino. Kumbuka udogo na ukubwa unatokea katika nini? Nomino. Mvulana ina silabi ngapi? Na nne, si ndio? Sina nne. Unaondoa ile silabi ya kwanza ambayo ni ma. Ukiondoa silabi ya kwanza katika umoja tumesema unaongezea nini? Ki. Na wingi unaongezea nini? Vi. Kwa hivyo inakuwa umoja ni kivulana, wingi inakuwa ni nini? Vivulana. Iwapo nomino ina silabi ngapi? Mbili. Unaongezea ki katika umoja na vi katika wingi moja kwa moja. Hakuna kitu cha kuondoa pale, uondoe chochote. Unaongezea moja kwa moja. Ndio nikakupa mfano wa gari. Kwa sababu ni silabi mbili, hakuna kitu unaongezea hapa. Unasema katika umoja ni kigari, katika wingi udogo wa wingi ni nini? Vigari. Kisha utapata pia kuna maneno, baadhi ya maneno ambayo yanabaki vile vile, unaondoa tu silabi ya kwanza. Kama silabi ni tatu, unaondoa silabi ya kwanza, inabaki vivyo hivyo katika wingi. Unaondoa ile silabi ya kwanza, inabaki katika umoja, ndio udogo, ikiwa vivyo hivyo. Kwa mfano ukiangalia nomino gani sasa hapo? Kuna nomino ambayo nimekupa hapa, kuna nomino kama mbuzi. Sina silabi tatu ama ni ngapi? Mbuzi ni mbili, si ndio? Mbuzi, si ndio? Si mbuzi, ni mbuzi, si ndio? Ni silabi mbili. Kwa hivyo unaondoa ile ma, inabaki mbuzi hivyo. Ndio katika nini? Umoja. Si ni sawa? Haya, tuangalie ukitaka kudunisha kitu zaidi, tulikuwa hapa. Katika udogo, ukitaka kudunisha kitu zaidi, kiwe ni kidogo zaidi, unakidharau zaidi, unaongeza g baada ya ki. Kama pale kwa mvulana, ukitaka kudunisha mvulana mdogo, mdharau sana, unamwambia katika umoja kijivulana, katika wingi inakuwa nini? Vijivulana. Umeongeza ile g. Tuangalie ukubwa. Ukubwa unaonyesha kuwa kitu hicho ni kikubwa kupita kiasi katika hali ya kawaida. Kama ni mtu anakuwa ni jitu, ni umbo kubwa kuliko hali ya kawaida. Kwa hivyo nomino vile vile, ili nomino hizi ziwe katika hali ya ukubwa, unaangalia silabi ni ngapi. Kama silabi ni tatu au zaidi, unaondoa ile silabi ya nini? Ya kwanza. Kisha katika umoja unaweka g na wingi nini? Ma. Kwa hivyo mvulana inakuwa katika ukubwa ni jivulana. Katika wingi ni nini? Majivulana. Si umeona tumeongeza nini? Ma. Lakini pia unaongeza nini tena? G. Unaelewa? Inakuwa majivulana. Kama nomino au iwapo nomino ina silabi mbili, unaambisha moja kwa moja. Hakuna kitu unaongezea pale kabla. Kwa mfano ndio nikakupa mfano pale wa meza. Meza ina silabi mbili, me na nini? Za. Kwa hivyo hakuna kitu unaondoa pale. Inabaki vile vile. Katika umoja inakuwa g, meza, katika wingi inakuwa nini? Maji meza. Si umeona tumeongeza ile ma, lakini tumeongeza nini tena? G. Kwa sababu hata ukiangalia ile g, kuna zile ambazo unaongeza g, lakini kuna zile hauwezi ongeza g. Unaongeza g iwapo hakuna mameza, huwezi sema mameza, si ndio? Ndio maana unapachika g inakuwa maji meza. Haya, kwa hivyo tufike pale katika zoezi. Kabla tujaanza katika zoezi, fungua kitabu mahali uliandika udogo na ukubwa. Yale maelezo ya kitabuni tuyapitie. Nikusomee tuyapitie tu kidogo ndio uweze kuelewa. Fungua kitabu mahali uliandika, na nilikuambia uandike ndio uweze kuwa umeyapitia, na tunayapitia tena ndio uhakikishe kuwa uliyaelewa. Nimekueleza kwa namna ambayo ni rahisi kabisa, lakini ni vizuri nikuelezee. Tusome kwa sababu sijui iwapo uliandika tu bila kusoma.
Lakini wanakuambia uandike ndio nihakikishe umesoma. Udogo na ukubwa wa nomino. Kiswahili kina hali ya udogo, ukawaida na ukubwa wa nomino ambao haupatikani katika lugha kama vile Kiingereza. Lugha nyingine za Kibantu zina sifa hii vile vile. Udogo, nomino ile ile inaweza kuelezwa au kudhihirishwa katika hali yake ya udogo, ukawaida na ukubwa. Wakati nomino inapodhihirishwa katika udogo, kiambishi ki hutumika kwa umoja na kiambishi vi huambishwa kwa wingi kwenye nomino hiyo. Hii inatukia hasa nomino inapokuwa na silabi mbili au zaidi kwenye mzizi wake. Ni muhimu kutaja kwamba aghalabu viambishi hivi vya udogo huonyesha mtazamo wa kudunisha kile kinachorejelewa. Si nimekwambia udogo na ukubwa unatokea katika nomino, si ndio? Katika lugha ya Kiswahili na baadhi tu ya lugha za Kibantu. Ndio ukaambiwa pale mvulana katika udogo inakuwa ni kivulana, wingi inakuwa ni nini? Vivulana. Mtoto katika umoja inakuwa nini? Kitoto. Si umeona umeondoa ile ma ikawa kitoto, wingi inakuwa nini? Vitoto. Kitabu. Kitabu si umeondoa ile ki, lakini ukadunisha zaidi ikakuwa kijitabu, wingi inakuwa nini? Kwa sababu huwezi sema kitabu, unasema kijitabu. Mdomo inakuwa umoja ni nini? Kidomo. Wingi ni nini? Si umeondoa ile ma, silabi ya kwanza, kwa sababu silabi ni tatu na zaidi. Gari tumesema ni silabi mbili, kwa hivyo unaambisha moja kwa moja ki na vi, inakuwa nini? Kigari. Wingi ni nini? Vigari. Mlango inakuwa nini? Kilango. Si umeondoa ile ma, na wingi ni nini? Vivyo hivyo unafanya hata katika, angalia pale, unaambisha pia katika mlima inakuwa ni kilima, vilima. Sahani, kisahani, visahani. Shamba, kishamba, vishamba. Si ni silabi mbili? Kwa hivyo unapachika moja kwa moja. Msichana, kisichana, visichana. Mkebe unaondoa ile ma inakuwa kikebe, si ndio? Au vikebe. Boriti, kiboriti, viboriti. Alafu kisha nikakwambia pale mzizi wa nomino ukiwa na silabi moja g uambisho kwenye nomino. Mbali na kudhihirisha mtazamo wa dharau, g inapofuatana na ki inasisitiza udogo zaidi kuliko ki inapokuwa peke yake katika kutanguliza nomino. Kwa hivyo nimekwambia ukiongeza ile g, nimekwambia inaonyesha kuwa unadunisha kile kitu zaidi, si ndio? Au unaonyesha kuwa ni kidogo zaidi. Kwa mfano pale mvulana, kijivulana, wingi vijivulana, mbwa, kijibwa, vijibwa, boma, kijiboma, vijiboma. Kwa hivyo kwenye mtihani ukiweka kivulana au ukiweka kijivulana bado unafanya nini? Nakupa. Si ni sawa? Ukiangalia katika ukubwa, hali ya ukubwa inadhihirishwa kwa kiambishi g katika umoja na ma katika wingi. Hata hivyo, baadhi ya nomino haziambishwi g katika hali ya ukubwa katika umoja, ingawa zinaambishwa kiambishi ma katika wingi. Kwa hivyo kuna nomino ambazo umeambiwa nini? Tumesema ukubwa unaweka g katika umoja na ma katika nini? Wingi. Lakini umeambiwa kuna baadhi ya nomino hauambishi nini chochote katika umoja, uambishi ile g katika umoja. Unaondoa tu silabi ya kwanza, unaondoa silabi ya kwanza peke yake, na ikibaki hivyo iko katika hali ya ukubwa. Lakini wakati unaandika ukubwa wake katika wingi lazima utaongeza nini? Ma. Nasema nini? Na nitarudia tena, sikiliza, acha kuangalia mikono. Nimesema nomino katika hali ya ukubwa unapaswa kuongeza g katika umoja, si ndio? Na katika wingi ni ma. Lakini utapata baadhi ya nomino, unaondoa tu silabi ya kwanza katika umoja, uongezi ile g. Silabi ya kwanza unaiondoa, ndio nomino hiyo inakuwa katika hali ya ukubwa. Lakini katika hali ya wingi utaongeza tu nini? Ma. Utaondoa ile silabi na kuongeza nini? Ma. Na ndio maana ukapewa pale mfano mboga. Si umeona tumeondoa ile ma? Ikakuwa katika ukubwa ni mboga. Hapo amekosea. Nomino katika udogo inapaswa kuwa nomino katika ukubwa. Mboga. Wingi inakuwa nini? Mamboga. Si umeona wingi tumeongezea ma. Ukiangalia nomino kama mkono, unaondoa ile nini? Ma. Inabaki nini? Kono. Na katika wingi inakuwa nini?
Mkono. Ndume katika umoja unaondoa ile na inakuwa nini? Ndume. Lakini katika wingi unaongeza nini? Mandume. Kwa hivyo lazima uangalie zile. Nitakufunza namna rahisi ukiwa kidato cha nini? Cha pili. Tuangalie zoezi, mahali ulifanya zoezi umefungua, nimesema, si ndio? Unajua haya. Katika umoja andika sentensi zifuatazo kwa hali ya udogo. Nilikatika mkono wangu. Kwa hivyo katika udogo inakuwa nilikata kijikono changu. Si ni sawa? Pili, ng'ombe wetu mmoja ni ndume. Kwa hivyo inakuwa nini? Kigombe chetu kimoja ni kindume. Tatu, mguu wa fara. Unakumbuka vile tulisema mguu wa fara hautoshi ndani ya viatu hivi. Kwa hivyo udogo unakuwa nini? Kiguu cha faraha hakitoshi ndani ya viatu hivi. Nne, Amina ameumwa na jibwa guuni, si ndio? Kwa hivyo udogo wake unakuwa nini? Amina ameumwa na kijibwa kiguuni. Sipendi kucheza mangoma ya wengine. Kwa hivyo inakuwa kucheza, sipendi kucheza vingoma vya nini? Vya wengine, kwa sababu unaona ile sentensi katika hali ya wingi. Angalia zoezi la pili pale. Andika sentensi zifuatazo kwa hali ya ukubwa. Kijoka cha ndimu kinalinda watundao. Si tuko hapo? Kwa hapa hivi, si ndio? Kwa hivyo ukiandika ukubwa wake inakuwa joka la ndimu linalinda nini? Watundao. Sentensi ya pili pale umeambiwa vijipaka vimeondoka, vijipana vikatawala. Kwa hivyo katika ukubwa inakuwa nini? Mapaka yameondoka, mapanya yakafanya nini? Yakatawala. Tatu, inakuwa kimbuzi cha katama ni kibeberu. Inapaswa kuwa katana. Ndio iwe mbuzi la katana ni nini? Beberu. Chungu cha mama kimepasukia langoni. Kwa hivyo inakuwa jungu la mama limepasukia wapi? Langoni. Vijito vya kwetu vitakauka. Majito ya kwetu yatafanya nini? Yatakauka. Kwa hivyo kama hujapata zile sentensi, anza kufanya marudio.